Miaka kadhaa nyuma Harmonize alikuwa anakwenda huko nchini Marekani nyuma ya mgongo wa Diamond, but right now kila mtu anakwenda akiwa na tour yake. Harmonize akiwa msanii ambaye anajitegemea, huku Diamond Platnumz as normal as usual, sio mara yake ya kwanza kwenda huko na ameshafanya mabalaa mengi sana huko nchini Marekani. Anarudi kwa mara nyingine tena, tour yake itaanza Oktoba huku Harmonize ikianza Septemba. Najua watu wengi wanahisi pengine wawili hawa kuna tarehe wanaweza kujikuta wote wawili wanapiga tukio kwenye jiji moja. Nimekuja hapa na uchambuzi wa kina. Unachotakiwa kufanya ni kukaa kwa kutulia, usiwe na papara. Jikunu unapowashwa weka 4, alafu nisikilize mwanzo mpaka mwisho. Je, kuna jiji watakutana au kuna sehemu wote wawili watapiga show siku moja? Sikiliza hapa mwanzo mwenga.
Yo, what's good? This is Diamond Platnumz. Just want to tell you that October 8th, I'll be performing live in Atlanta for Diamond Platnumz Tour 2021. So tell everybody Platinum is coming.
Waligani ndugu mpenzi mtazamaji, once again nimerejea tena on air. Wasanii wetu wawili kutokea hapa Afrika Mashariki tayari wamekwisha tangaza tarehe rasmi ya mabalaa yao huko nchini Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha. Naona Harmonize yeye, ukiangalia ile ratiba yake kama kweli ataenda, basi ataenda mpaka Europe. Diamond Platnumz ametangaza tarehe rasmi ya show zake zote za Marekani na tayari ticket kwa upande wa Diamond zinapatikana online. Watu wengi sana wamekwisha anza kununua, na nilikuwa naongea na watu kadha wa kadha kutokea majiji tofauti ya huko nchini Marekani ambako Diamond Platnumz atatua, wananiambia kwamba tickets sasa zile za VIP kwenye baadhi ya sehemu tayari zimekwisha malizika, kama Luvo. Nilipiga story hapa siku moja na mtu kutoka Luvo akaniambia kwamba ticket tayari zimekwisha malizika na majiji mengine kadha wa kadha. So hata zile za kawaida pia inabidi mziwai. Na uzuri ni kwamba hii tour ya Diamond Platnumz kila kitu unaweza kubook online, even ticket pia. Kwa upande wa Harmonize pia, je, naona utaratibu kidogo ni mgumu. Still bado hawajafungua ule utaratibu wa mtu kulipia ticket online. Naona ni mpaka umtafute jamaa mmoja yule DJ ndo anahusika na connection ya hiyo show ya au hiyo tour, USA tour ya Harmonize. Na yeye ameondoka siku ya jana, ameondoka na Ibra kuelekea huko nchini Marekani. Cause tukio lake linaanza siku ya kesho tarehe 4 Septemba 4 huko Ohio. So tukio la Harmonize linaanza Septemba 4. Siku ya kesho tutegemee kuona show kutoka kwa Harmonize. Hii ni hatua nzuri na ni dalili tosha kuonyesha kwamba mziki wetu hapa East Africa unakuwa. Msanii kama Harmonize ana muda mrefu sana kwenye industry, lakini ndio hivyo tena ameanza kupiga hapa sasa, inabidi apige show kweli, sije akatuingiza mkenge, itakuwa sio jambo jema. Inabidi apige hizo show kweli tuzione, alafu tuone kiwanda chetu cha mziki kweli kinakuwa. Diamond Platnumz sio mara ya kwanza kwenda huko, amekuwa akifanya hivyo siku nenda siku rudi. Nilikuwa najaribu kupitia ile ratiba zao za shows wote wawili, nikawa najaribu kuona je, wanaweza kukutana kwenye city moja au kwenye sehemu moja wote wawili kwenye show zao hizo. Mmoja akapiga show sehemu hiyo hiyo na mwingine akawa na show at the same time sehemu hiyo hiyo. Nimejaribu kuona Harmonize yeye tarehe 4 atakuwa Ohio, wanashare kama jiji mawili hivi kama sio matatu, wote lazima wataenda hapo. Hebu tuangalie, nisikilize kwa umakini, tuangalie sehemu ambazo Harmonize pamoja na Diamond wata share in common, watapiga show wote. Nikijaribu kuangalia tarehe 4 ya mwezi Septemba, Harmonize ndo anaanza na Ohio, ni siku ya kesho huko nchini Marekani. Alafu Septemba 5 Harmonize atakuwa Houston. Septemba 18 atakuwa sehemu nyingine. Septemba 23 mpaka Septemba 25 atakuwa Las Vegas. Septemba 10 atakuwa New York. Hii ni kwenye tamasha lile la One Africa Music Festival litakalohusisha wasanii wengi sana. So Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha hilo la One Africa Music Festival. Alafu Oktoba 8 atakuwa Canada. Oktoba 9 atakuwa Los Angeles. Oktoba 16 atakuwa Salt Lake City. Oktoba 22 atakuwa Atlanta, alafu Oktoba 23 atakuwa New York, na hapo atakuwa amemaliza hiyo tour yake huko nchini Marekani. So tutegemee siku ya kesho kuona show ya Harmonize, na imani naye pia atafanya hivyo. Hebu tuangalie kama kuna majiji wameingiliana. Nikijaribu kuangalia kwenye ile schedule ya Diamond Platnumz huko USA, kwenye ile USA tour yake tarehe 8, yeye tour yake inaanza mwezi Oktoba, mwezi wa 10 na inamalizika mwezi wa 10, hataongeza. Kwa hiyo it's all about mwezi wa 10, mwezi Oktoba. Mwezi Oktoba ukiisha, basi atakuwa ameshapata kile kitu ambacho alikuwa amekwenda huko USA kukitafuta na ataendelea na mambo mengine. Tunaambiwa kwamba Oktoba 8 atakuwa Atlanta na Harmonize pia ana tukio pale Atlanta, yeye atakuwa ni Oktoba 22. So Oktoba 8 Diamond Platnumz atakuwa Atlanta, alafu Oktoba 22 Harmonize ndo atakuwa hapo. Kwa hiyo wanashare hiyo sehemu, wote lazima wataenda kupiga show hapo. Sema Diamond atawai, alafu Harmonize yeye ni tarehe 22 ya mwezi Oktoba. Alafu tunaambiwa kwamba hiyo Oktoba 8 itakuwa siku ya Ijumaa, itakuwa Friday. Alafu tunaambiwa kwamba Oktoba 10 itakuwa siku ya Jumapili, Diamond ana show Washington DC. Harmonize naona hiyo sehemu hajataka kabisa kwenda huko Washington DC, lakini Diamond Platnumz Oktoba 10 atakuwa na tukio huko. Alafu Oktoba 15 itakuwa siku ya Ijumaa, itakuwa Friday, atakuwa na show Seattle. So wakazi au wale watu ambao mnapatikana maeneo hayo, jiandaeni kupata burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa Diamond Platnumz hapo Seattle. Itakuwa ni Oktoba 15. Harmonize naona Seattle hajataka kwenda, lakini Oktoba 16 Diamond Platnumz atakuwa na tukio Minneapolis. So wakazi wa maeneo hayo pia jiandaeni kupokea burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa Diamond. Kijaribu kuangalia Harmonize, hiyo sehemu hajataka pia kwenda. Lakini Oktoba 17 itakuwa siku ya Jumapili, itakuwa ni Sunday. Diamond ana show Los Angeles. Nikijaribu kuangalia pia Harmonize ana show Los Angeles, yeye itakuwa ni Oktoba 9. Alafu Diamond itakuwa ni Oktoba 17. Harmonize itakuwa ni Oktoba 9, Diamond Oktoba 17. So wamechengana pia, itakuwa tarehe moja, lakini wote wawili wataenda hapo Los Angeles kupiga tukio. Tarehe 22 ya mwezi Oktoba, Diamond Platnumz atakuwa na tukio New York. Nikijaribu kuangalia Harmonize pia ana show yake ya kwanza hii ya One Africa Music Festival, tusihesabie, right? Cause ni ya wasanii wengi wengi, lakini show yake yeye kama yeye ni hii ya Oktoba 23 hapo New York. So wote watapiga tukio hapo New York huko nchini Marekani. So hayo ndio majiji matatu ambayo wote watashare, na kuna mengine hapa huenda watashare. Kwa hiyo tuna New York, tuna Los Angeles pamoja na Atlanta up to there. Right, watashare hayo majiji. Lakini Oktoba 24 itakuwa siku ya Jumapili, Diamond Platnumz ana tukio Arizona. Arizona Harmonize hajataka kwenda kabisa. Itakuwa ni Oktoba 24. So Diamond Platnumz ana show hapo Arizona. Wakazi wa maeneo hayo jiandaeni kupata burudani safi kabisa na murwa kutoka kwake. Oktoba 29 Diamond Platnumz ana tukio Boston. Harmonize hajataka kwenda huko Boston. Oktoba 29 itakuwa siku ya Ijumaa, Diamond Platnumz atapiga tukio hapo Boston. Wakazi wa maeneo hayo jiandaeni kupata burudani safi kabisa na murwa kutoka kwake. Oktoba 30 Diamond Platnumz atakuwa na tukio Houston. Wakazi wa maeneo hayo jiandaeni. Itakuwa ni Oktoba 30. Alafu Harmonize pia tunaambiwa kwamba Septemba 5 anadai kwamba atakuwa na tukio hapo hapo Houston. Septemba 5 Harmonize atakiwasha hapo Houston. So hiyo sehemu pia wanashare wote. Hiyo ni sehemu ya ngapi? Ya 5, right? No, ni sehemu ya 4. So wote wataenda hapo Houston. Alafu kwa upande wa Diamond Platnumz tarehe 31 ya mwezi Oktoba anafunga kazi. Atakuwa na show Dallas. Alafu nikijaribu kuangalia Harmonize hajataka kwenda huko. So wanashare majiji kama manne hivi, sehemu kama nne, wote wataenda kupiga show, lakini ukijaribu kuangalia tarehe ni tofauti tofauti, wamejua vizuri kuzichengesha. So hawatakutana katika tarehe moja. Tusubirie tuone kama Harmonize atafanikisha jambo hili, na tunamwombea afanikishe ili mambo yawe pambe.
Cause amekuwa kama ana bahati mbaya hivi ya kuahirisha show zake nyingi za nje kutokana na matatizo pengine ambayo yeye anayafahamu, sisi hatuyafahamu. So tumuombee kwenye hili jambo lake liwe very successful. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.